Yangu. Mimi kama Mose Baba huwa nasema kama mambo ni mbaya, mambo ni mbaya. Kama ni mzuri, nasema mambo ni nzuri. Mimi juzi ukiona nimefunga mkono yangu, nilienda hapa Busia Referral Hospital. Mimi nimeenda kule kuona marafiki zangu ambao walikuwa wamepata ajali pale Chude. Nikasema kwa sababu ni marafiki zangu, acha niwatembelee hospitalini. Wakati nilifika tu hospitali hivi pap, nikaenda ward 5, nikaona mimi kutoka kuja kuona daktari nijue hawa mandugu zangu kwa nini wamemaliza siku 3 hapa na hawajahudumiwa. Kidogo kidogo administrator hospitali wanakuja kuniambia, "Tafadhali Mose, chief officer amepiga simu, gavana amepiga simu, ni nini wenye wewe unatafuta hospitali?" Mimi nikauliza yeye, mimi kuja kuona mgonjwa kwa hospitali ni makosa? Akaniambia, "Tafadhali Mose, toka tu hapa, wewe unanipatia aibu." Mimi nikasema kukuja kuona mgonjwa hapa ni aibu? Wakati nimetoka hapo nikaona, nikasema kwamba kwa wale wanajua mama Folobia pia ni mgonjwa, yuko pale karibu siku karibu miezi karibu 2-3. Nikasema acha niingie ward 4 nione mama Folobia hapo kidogo. Mimi kuingia tuona mama Folobia hivi kidogo, nimemalizana yeye kutoka tu hivi, Otuoma amenitumia zaidi ya vijana 15 kunipiga kutokea ward 5 mpaka kwa gate, kwa wale waliona ile kwa hiyo video kwa mtandao, kunipiga hapo, kunisukuma, kunitoa mpaka nje ya gate. Wamama walikuwa hospitali wote wakalia, "Tumwache Mose Baba, kwa nini mnapiga yeye? Amefanya makosa gani? Mwache." Wanakinitoa hapo mpaka wa gate. Mungu ambaye aliye juu mbinguni, ukiwa na kitu hata kama ni kidogo, kula na marafiki zako. Mimi mara mingi nikipita mahali penye hao bodaboda wako, mimi kuja hapa, mimi sisimami ubunge hapa, nasimama ubunge ya Teso South. Lakini hapa nakujanga kwa sababu ya nini? Ya urafiki. Kama hii singekuwa rafiki ya mabodaboda wa Busia, leo hii labda hata ningekuwa maiti. Hao mabodaboda ndio walisimama sasa kidete, wakasema huyu ni Mose Baba, tunamjua, hakuna makosa yote, sisi tuko hapa street, tunajua uongo ambao iko kwa hii hospitali. Hapo sasa hao mabodaboda ndio waliokoa mimi kwa wale vijana. Ndio sasa wakawapiga pia hao, wakatorosha Uganda. Mimi sasa nikachukua gari yangu polepole nikaenda. Sasa ndio mimi nataka kujiulizana, Otuoma huyu yeye mwenye anataka kupiga watu, tumesema kupigana, tupigane kwa mdomo, tupigane kwa debe. Otuoma ashindwe ama asishindwe? Akwende ama asikwende? Na leo hii naambia Otuoma, mimi hapana mtoto ama mimi mwili yangu sio chuma. Wakati unapiga mimi, hata mimi nasikia uchungu. Unanipiga na hospitali yako hiyo ambayo mimi nimeenda haiwezi nitibu. Mimi natoka hapa naenda kutafuta matibabu Bungoma, na tuko na hospitali wapi? Busia. Na kama Otuoma anataka vita, kama anafikiria kifua yake ndio kubwa sana kuliko ya wanaume wengine, mimi nataka kuonana Otuoma omundu etwani, kama mbaya, kama noma. Nataka kuhakikishia Otuoma, iko siku nitakuwekea break. Upende usipende, utake usitake,